Naam, ni makala yetu ya Utesi Ugani ambayo kila siku ya wikendi huwa tunakuandalia mbali na taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari kispoti humu nchini. Tunasafiri hadi mataifa ya kigeni ambapo tunakuangazia viwanja ambavyo ni maarufu, wachezaji maarufu na vile vile umbea wa hapa na pale. Hayo yote ni kutoka kwa timu nzima ya spoti ambao kila siku ya Jumapili wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba unapata dozi dozi hizo zote bila kupita na uhondo wote ambao umeweza kufika katika studio zetu. Naam, katika makala ya Ngwenje tumekuwa tukiangazia wachezaji matajiri zaidi duniani. Hii leo tunabadili mkondo mdogo na kuangazia utajiri wa klabu ya Real Madrid.
Kwa vilabu tajiri zaidi ulimwenguni, ufanisi ni kutoa ubingwa uwanjani na fedha kuhifadhiwa kwenye benki. Kwa muda timu ya Manchester United iliongoza orodha hii, lakini mambo yakabadilika pale Real Madrid walipowapita na kuchukua uongozi huo. Hii haimaanishi kuwa Manchester United wanafifia katika ukwasi wao, lakini ni dhihirisho la wazi namna Los Merengues ambao ndio wamiliki wa timu ya Real Madrid wanavyoongeza mapato yao na kutawala ukwasi wa kandanda ulimwenguni. Katika orodha ya vilabu vya kandanda tajiri zaidi duniani, Real Madrid wanaongoza jedwali hii kwa dhamana ya dola milioni 3,300, ikiwa ni zaidi ya bilioni 270 pesa za Kenya. Manchester United wameshuka kwa nafasi ya pili huku wakidhamini dola milioni 3,165. Timu ya FC Barcelona kwa umaarufu wao kwenye uchanja wapo katika nafasi ya tatu. Arsenal pia ni miongoni mwa mibabe hawa katika nafasi ya nne kwa zaidi ya dola milioni 110 mbele ya Bayern Munich na Milan ya Italia ambao utajiri wao ni wa zaidi wa dola milioni 900. Real Madrid walikuwa na mapato ya bilioni 55.1 ya msimu uliopita. Wadhamini wa Real Madrid ni wengi na wamevutiwa haswa na ushindi wa mataji 7 ya ubingwa wa Europa, mataji zaidi ya 23 katika mashindano ya ligi ya Hispania na kuwahi kuwa na wachezaji shupavu zaidi ulimwenguni ikiwemo David Beckham, Ronaldo Lima, Cristiano Ronaldo na vipunde Gareth Bale miongoni mwa wachezaji wengine. Manchester United katika nafasi ya pili wana dhamana ya dola milioni 3,165. Klabu hii ni mojawapo uwekezaji wa bilionea Malcolm Glazer baada ya kununua hisa nyingi zaidi katika klabu hii mwaka 2005. Kando na ukwasi wa Glazer, Manchester United waliingia kwenye mkataba wa zaidi ya dola milioni 555 kwa kipindi cha miaka 7 na kampuni ya Chevrolet kuwa wadhamini wa shati za timu hii kuanzia msimu wa mwaka 2014 na 2015. Barcelona ambao wanajulikana kama mabingwa wa mchezo wa aina ya tikitaka katika nafasi ya tatu ni mojawapo wa vilabu vinavyokuwa na ukwasi mno. Mapato ya Barcelona yameongezeka kwa asilimia 19 kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita na sasa ukwasi wao ni wa zaidi ya dola milioni 613. Wakiongozwa na Lionel Messi kama gwiji wa kandanda ulimwenguni, Barcelona ina ari ya kutetea ubingwa wao katika ligi ya La Liga mwaka huu. Timu ya Chelsea ni ya 7, 8 Juventus na Manchester City wakiwa katika nafasi ya 9 kwa utajiri wao. Nayo Liverpool ikifunga orodha ya 10 bora. Moses Wahisi, Utesi Ugani.